Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, hivi ndivyo ambavyo ni moja kati ya rekodi kubwa zaidi ambazo zinaonyesha namna gani ambavyo Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond pamoja na Harmonize wamekuwa ni watu wa kukimbizana sana kwenye level za mziki wao nchini na nje pia mipaka ya nchi. Sasa hapa nimepata rekodi ya nchi zaidi ya tatu ambazo zinaonyesha zile nyimbo kubwa na ukubwa wa wasanii ambao wamekuwa wakisimama kwenye zile nyimbo, na bila HAS_BILLION nikaona ngoja nisogeze kama zilivyo ili pia uweze kuona ni nini ambacho kinaendelea. By the way ni kwamba hii ni moja ya vitu ambavyo vinaweza vikakuthibitishia kwamba ni kweli kabisa Diamond pamoja na Harmonize kuna uwezekano mkubwa sana huko mbele wakawa ni watu wawili wanaoshindana kwenye level ya mziki, ama mpaka sasa hivi kuna doubt kubwa sana ya ni nani ambaye anaweza akawa the hero kwenye industry ya mziki miaka 10 inayokuja. Na nikusogezee sasa uone hizi comparison mwenyewe, na unaweza ukatuambia ni nani kwako unahisi baada ya miaka 10 anaweza akawa on top, yani baada ya miaka 10 anaweza akawa anamuongoza mwenzake. Lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kututembelea ndani ya HBTV, una kazi moja tu ya kufanya. Hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na umebonyeza pia alama kikengele ambacho kitajitokeza pale utakapokuwa umesubscribe. Na bila HAS_BILLION naungana na wewe very soon kwa ajili ya hii habari kwa undani zaidi like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Na kwa kwanza kabisa naomba nikuweke hapa hapa kwetu nchini Tanzania. By the way ni kutokea kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, na hii ni top 10 songs ambazo zinafanya vizuri zaidi, yani ni frequently listened songs, nyimbo ambazo zinasikilizwa zaidi nchini Tanzania, nyimbo 10 bora kuliko zingine. Ya kwanza kabisa ni nyimbo ambayo ni ya Harmonize featuring watu wengine na featuring pia Diamond Platnumz. Nyimbo inaenda kwa jina la Kainama na ndo nyimbo ambayo inaongoza. Nyimbo ya pili inaenda kwa jina la Tetema ambayo ni nyimbo ambayo ni ya Rayvanny featuring Diamond Platnumz. Hizi zote mbili Diamond yuko ameshirikishwa. Nyimbo ya tatu inajulikana kwa jina la M ambayo ni nyimbo ya Willy Paul ambayo alimshirikisha Rayvanny. Lakini nyimbo nyingine inaenda kwa jina la Basi. Hii ni moja kati ya nyimbo za zamani, lakini iko kwenye rekodi nzuri tu, nafasi ya 4, na ikiwa ilitengenezwa na Yamoto Band. Na nyimbo ya tano ni nyimbo ya Lava Lava ambaye ni moja kati ya vijana ambao ni upcoming wazuri kutokea WCB pale pale, inaenda kwa jina la Niue. Nyimbo ya sita ni nyimbo ya Tamu ambayo iko chini ya usimamizi wa Mbosso ambaye pia ni memba yule yule wa WCB vile vile. Nyimbo ya saba inaenda kwa jina la Washa ikiwa imeimbwa na Barnaba, moja kati ya watu wenye voice zao. Na nyimbo ya tisa ni Kadogo ambayo imetengenezwa na kuimbwa na Alikiba ambaye huyu ni moja kati ya waimbaji wazuri sana nchini Tanzania. Na nyimbo ya mwisho kabisa, yani nyimbo ya 10 kwenye zile nyimbo bora nchini Tanzania, ni nyimbo ambayo imeimbwa na Shilole. Shilole ni moja kati ya warembo kutokea nchini Tanzania na ni moja kati ya watu pia ambao wamejihusisha na mziki kwa namna moja ama nyingine. Hiyo ndo listi ya kutokea nchini Tanzania. Naomba nikusogezee listi nyingine ambayo hii ni kutokea nchini Kenya, kwenye kodi ya 254, wale watu ambao wanatokea nchini Kenya. Hizi ndio nyimbo zao 10 ambazo zinasikilizwa zaidi nchini humo. Nyimbo ya kwanza ni nyimbo ya Harmonize ile ile ambayo inaenda kwa jina la Kainama. Nyimbo ya pili na mmoja kati ya wasanii wakubwa, tunaweza kusema hawa ni top artist, yani wasanii ambao wanasikilizwa zaidi. Msanii wa kwanza nimesema ni Harmonize, msanii wa pili ni Diamond Platnumz, msanii wa tatu ni Rayvanny, msanii wa nne ni Burna Boy, msanii wa tano ni Mbosso, msanii wa sita ni Otile Brown, msanii wa saba ni Willy Paul, msanii wa nane ni Sean Paul, msanii wa tisa ni Khalid, msanii wa 10 ni Stefflon Don. Unaweza kuangalia ni kwa namna gani ambavyo hawa watu wanakimbizana kutokea lebo ya WCB mpaka nchini Kenya, kwenye nchi ya wenzetu, lakini still bado wamekuwa wanafanya vizuri E bwana, kuliko kawaida Harmonize naona hapa pia ametoa kombe, yani ameongoza kwenye hili shindano la kuwa msanii pekee anayesikilizwa kuliko msanii mwingine yoyote yule. Na mara baada ya Harmonize tunaona pia Chibu, yani Diamond Platnumz ambaye ni baba na bosi wa Harmonize, kama Harmonize ambavyo yeye mwenyewe alishawahi kusema, na mpaka kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram komenti nyingi sana huwa anasema asante baba, akiwa anamaanisha anamshukuru sana Diamond Platnumz. Na hapa Diamond ameshika nafasi ya pili wakati Harmonize akiwa amenyakua nafasi ya kwanza. Hawa ni top artist kutokea nchini Kenya, na naomba tuachane nao nikusogezee watu wengine tofauti na hawa, na hapa nitakutajia zile top videos ambazo zinaangaliwa zaidi nchini Tanzania na kurudisha Tanzania kwenye top videos. E bwana, kwenye hii listi haitofauti sana na I mean, haitofautiani sana na ile listi ya moja kati ya nyimbo ambazo zinatembea zaidi kwenye mitandao ya kijamii ya Tanzania. Inakuwa kama inajirudia, lakini kuna utofauti kidogo. Kwa mfano, nafasi ya kwanza inashikwa na Harmonize, Kainama Harmonize featuring Burna Boy, Diamond Platnumz na mwingine. Nafasi ya pili inarudi kwa Rayvanny pia featuring Diamond Platnumz ambayo ni nyimbo ya Rayvanny. Na nafasi ya tatu iko kati ya Rayvanny pamoja na Willy Paul. Hii ni moja kati ya video ambayo inatembea zaidi kwenye mitandao ya kijamii ukilinganisha na zingine. Nafasi ya nne ni Harmonize featuring Burna Boy. Hapa wamekuja tena, Harmonize amechukua nafasi nyingine. Nafasi ya tano ni ya Lava Lava kama ilivyokuwa kule, inaenda kwa jina la Niue. Nafasi ya sita inashikwa na Mbosso na jina kamili la wimbo inaenda kwa jina la Tam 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 Tam. Yes, kama ambavyo unaifahamu hii nyimbo kama umeisikia, na kama hujaisikia pia unaweza ukaisearch Mbosso halafu space Tam. Hivyo ndivyo ambavyo inatumika. Lakini nafasi ya saba imetekwa na Barnaba na inaenda kwa jina la Washa, ni moja kati ya nyimbo pia ambayo inafanya vizuri. Na nafasi ya nane ameshika Aslay. Hii ni nyimbo mpya by the way, yani ni nyimbo ambayo haina hata miezi 2, tunaweza tukasema hivyo. Nyimbo mpya kabisa recent kutoka kwa Aslay, na ndo nyimbo ambayo inatamba kwenye nafasi ya nane na inajulikana kama Nyanga Nyanga. Ukimsikiliza Nyanga Nyanga, ukisikiliza vizuri, ni moja kati ya song nzuri tu, vizuri tu. Na King Kiba amechukua tena nafasi ya tisa na nyimbo yake ya Kadogo. Yes, moja kati ya nyimbo ambazo zina trend na bado zinapendwa na watu walio wengi zaidi. Na nafasi ya mwisho ni nyimbo ambayo imeshirikisha Aslay lakini ikiwa inamilikiwa na Shilole, na Shilole tunaweza kusema ni nyimbo ambayo ni Shilole featuring Aslay, na ni moja kati ya nyimbo ambazo zimejichukulia nafasi ya 10 bila kuwa na wasiwasi. Hivyo ndivyo bwana mambo yanavyoendelea na ndivyo ambavyo watu wanafanya vizuri zaidi kwenye ulimwengu wa mziki. Na kuna baadhi ya categories zingine ambazo zinaendelea hapa, lakini naona karibia nyingi zinajirudia, yani kama zinafanana kwa vitu vingi sana. Kwa mfano zile top trending songs ni Kenya, kuna Kainama, Willy Paul, kuna Wile ambayo labda ngoja nisome. Ya kwanza ni Kainama ya Harmonize featuring watu wengine akiwemo Diamond Platnumz. Ya pili ni ya Willy Paul featuring Rayvanny. Ya tatu ni ya Wile na Sean Paul ambayo ni inamilikiwa na Wile Vevo, lakini ya hii ni ya tatu I mean. Ya nne ni ya Aslay ambayo inaenda kwa jina la Nyanga Nyanga, na ya tano ni ya Cardi B pamoja na Bruno Mars. Huyu ni Marekani kutokea nchini Marekani pia, I mean USA, United States of America. Lakini ya sita ni ya Timeless Noel inaenda kwa jina la Kanyaga Lami, Kanyaga Lami. Na ya saba ni nyimbo ya Mustard ambayo inajulikana kama Mustard featuring Migos, nyimbo moja nzuri sana. Lakini ya nane ni ya Benso, I mean Benso ambayo inaenda kwa jina la Lucy Official Video ambayo inamilikiwa pia na Benso. Na ya tisa ni nyimbo ya Consuming Fire ambayo imeimbwa na Jimmy D Samisti ambaye pia ni moja kati ya waimbaji wazuri sana, international artist tunaweza tukamwita hivyo. Na ya mwisho na ya 10 ni nyimbo ambayo imetengenezwa na Khalid Ken Brown na watu wengine, lakini inamilikiwa na Khalid, yani Khalid Khalid. Nategemea unaitamkaje kwa upande wako, lakini ni Khalid. Hivyo ndivyo ambavyo imechukua nafasi ya 10 na kutengeneza top 10 of the most trending videos in Kenya. E bwana, hivyo ni namna tu ya vitu vichache ambavyo vinaweza vikakuonyesha namna gani ambavyo kuna ushindani mkubwa kabisa kati ya hawa wasanii wa WCB, kwa sababu ndio ambao wamekuja ku take over kwenye ulimwengu wa mziki. Billions billion that's money, na naomba niishie hapo, lakini Bado tuna habari nyingine nyingi ambazo tutakusogezea kadri muda unavyozidi kwenda. Wewe cha kufanya, hakikisha umesubscribe kwenye chaneli yetu na umebonyeza pia alama kikengele ili uendelee kujipatia habari nyingine nyingi zaidi. Billy HAS_BILLION and that's my name. Tukutane hapo baadaye like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike.